Niwakaribishe katika mkoa wetu wa Mwanza ambapo mnakwenda kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi wenye matatizo mbalimbali ya kiafya, na huduma hizi zinakwenda kutolewa katika hospitali za halmashauri za wilaya zote zilizoko mkoani Mwanza, ikiwa ni pamoja na wilaya ya Ilemela, hospitali ya wilaya Busia iliyoko Ukerewe, Buchosa, Magu, Kwimba, Sengerema, Nyamagana na Nansio, Ukerewe na Misungwi. Kwa wilaya ya Ukerewe, kutokana na hali halisi ya kijiografia, kutakuwepo na vituo viwili katika, tuna hospitali mbili za halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, hiyo ya Busia lakini na Nansio Ukerewe, kwa sababu unafahamu Ukerewe ni kisiwa, na kwa hiyo kuna visiwa vingi, kuna visiwa takriban 15 vinavyokaliwa na wananchi. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ya huduma, na kwa ujio wenu huu utatusaidia sana kupunguza hiyo changamoto. Huduma hizi zinatolewa kwa siku 5 kuanzia leo tarehe 17 hadi 21 mwezi Juni 2024. Kwa natoa shukrani kwa madaktari hawa ambao wapatao wako 45 kwa kila wilaya watakaotoa huduma, isipokuwa wilaya ya Buchosa ambapo wameomba pia daktari mmoja aongezwe wa huduma ya macho. Kama tulivyosikia ni kwamba huduma zinazoenda kutolewa ni pamoja na magonjwa ya kina mama, watoto, usingizi na ganzi, magonjwa ya ndani na upasuaji. Lakini kwa halmashauri ya Buchosa na huduma ya macho. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na huduma hizi zinaenda kutolewa kwa gharama ya chini kabisa. Hizi ni huduma za kibingwa, na gharama za kuona madaktari mabingwa huwa ni kubwa sana, lakini hizi huduma hii ambayo inaenda kutolewa kwa gharama ya chini kabisa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wetu wote wenye changamoto au matatizo mbalimbali ya kiafya kuhudhuria kwenye hospitali zetu za wilaya katika halmashauri zetu zote 8 ili waweze kupata hizi huduma. Ni huduma hizi ambazo zinatolewa zitasaidia sana kupunguza rufaa kwa wagonjwa kwenda katika hospitali za rufaa za kanda na taifa. Sisi katika mkoa wetu wa Mwanza tunayo hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini tunayo ya kanda ya Bugando ambayo inahudumia na mikoa mingine pia. Lakini tunazo hizo hospitali za taifa, Muhimbili na zinginezo. Kwa hiyo kwa huduma hii tunaamini kwamba wananchi walio wengi ambao kwa namna moja au nyingine walishindwa kufika katika hizi hospitali za rufaa za kanda na taifa, basi watapata huduma katika hospitali zetu za halmashauri za wilaya.
Tumekuja Mwanza kwa ajili ya kampeni kubwa kabisa ya Mama Samia kampeni, ambayo lengo kubwa ni kutoa matibabu ya kibingwa na kufikia wale ambao hawawezi kufika kirahisi, kuwafikia mabingwa. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwafuata mahali walipo ili tuweze kuwahudumia badala ya kutufuata sisi tuliko ili tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo tumeamua kushuka katika level ya chini kabisa tuweze kukutana na mahitaji ya wananchi. Lengo letu kubwa hasa ni kukutana na mahitaji ya kitabibu ya wananchi ambao ni kwa level yao ni ngumu kufikia huduma za kibingwa. Kampeni hii tumelenga kufikia mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tumeshafika mikoa 20. Na tumekuwa tukitembea na madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, magonjwa ya ndani, magonjwa ya watoto, lakini pia wataalamu wa dawa ya usingizi na ganzi, pamoja na madaktari wa mikojo na madaktari wa upasuaji. Lakini kwa mkoa wa Mwanza tumeenda mbele zaidi, kuna mikoa ambayo ina changamoto ya macho, tumeongeza madaktari bingwa wa macho. Yote hii ni kufikia wale ambao hawawezi kufika juu. Na kampeni hii tumeona imekuwa na matokeo makubwa sana, kwa sababu Tumeweza kuwahudumia wananchi kesi zile ngumu ambazo zilitakiwa zije kwenye hospitali za kanda, hospitali za mikoa, tumeweza kukutana nazo kule kule katika halmashauri zetu husika kwa gharama nafuu sana sana sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye ametuwezesha kufanikisha jambo hili, lakini kipekee kabisa nimshukuru waziri mwenye wizara yake ambaye amekuwa bega kwa bega akifanya kazi pamoja na sisi kwenye kampeni hii, lakini pia bila kumsahau mkurugenzi wangu Dr. Ahmad Makuani ambaye mpaka sasa hivi anajua tuko mahali hapa na amekuwa mtu wa msaada mkubwa sana, kila dakika, kila wakati wote yuko pamoja na sisi. Ninawashukuru waandishi wa habari ambao mmeweza kutoa taarifa hizi kwa umma ambapo wanazipata na kuweza kufikia huduma hizi kwa wakati katika wiki ile moja, lakini kutoa taarifa hata yale mazuri ambayo tumekuwa tukiyafanya. Tunaona mambo makubwa tumekuwa tukiyafanya. Juzi Kigoma tumeona mtu mwenye uvimbe wenye kilo 1 na umeweza kutolewa kwa gharama ya chini ambayo angekuja huku. Kuna watoto waliokuwa wamemeza pesa huko Simanjiro ndani kabisa, ambapo ilikuwa ni shilingi 500 I think alimeza, ilikuwa ni huduma ambayo waende KCMC, lakini alitolewa pale pale Simanjiro. Lakini pia na wataalamu waliokuwepo katika huduma ile waliweza kuwezeshwa. Kwa hiyo akitokea mtoto mwingine mwenye changamoto hiyo wanaweza kufanya. Lakini pia tumeweza kufungua vituo vya kuhudumia watoto wachanga na njiti katika kampeni hii. Kuna hospitali nyingine kulikuwa kuna majengo ya kufanya upasuaji, lakini alikuwa bado wataalamu hawawezi kufanya kazi waliopo kule, wamewezeshwa na sasa hivi wanaweza kufanya wenyewe bila msaada wowote. Kwa hiyo ni kampeni ambayo tumeona imekuwa na matokeo makubwa sana na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ubunifu wa kampeni hii. Mpaka sasa hivi tumeweza kutoa huduma kwa takribani watu 51,471 ambao tumeweza kuwafikia. Waliolazwa katika kampeni hii ni 6571. It means kutoka katika wale 51 kuna ambao walikuwa na changamoto zilihitaji kulazwa ili waweze kuhudumiwa, na huko kulazwa walilazwa katika hospitali hizo hizo za ngazi ya chini, wakalazwa wakahudumiwa na baadaye wakaruhusiwa wakiwa na afya yao nzuri. Lakini pia waliofanyiwa upasuaji katika hospitali hizo za chini katika halmashauri husika ni 3649. Waliopewa rufaa sasa kutoka katika zile hospitali za halmashauri sasa kuja hospitali hizi kubwa zaidi, kutokana labda na vitu vikubwa ambavyo vilitakiwa kumhudumia yule mtu ni 2945. Mpaka sasa tumefikia mikoa 20, jumla ya halmashauri 138 tumeweza kuzifikia na hospitali 139.
Malengo yenu ni yapi? Malengo yenu kufikia wananchi wangapi?
Malengo yetu ni kufikia mikoa 26 yote na wananchi wote wenye changamoto na tuweze kukutana na mahitaji yao. Wito wangu kwa wananchi, ninaomba watumie fursa hii, ni kama opportunity, ni fursa ya kipekee sana kuweza kuja kutibiwa, na si kutibiwa tu, hata kama hauna changamoto ni muhimu kufanya check up ya kibingwa kujua afya yako ikoje. Unaweza ukawa unatembea hujui kama una kisukari, kama una blood pressure, lakini ukija ukifanyiwa uchunguzi wa kibingwa unaweza ukakutwa na changamoto na ukatibiwa mapema zaidi. Unaweza ujui kama una changamoto ya figo, ukienda ukafanyiwa vipimo vya awali unaweza ukagundulika kuna dalili za awali ambapo ni rahisi kutibiwa kuliko kusubiri mpaka umekutwa na changamoto. Lakini wito mkuu kwa wale ambao walikuwa na changamoto wamepewa kuambiwa kwenda hospitali kubwa, hizi ndizo fursa zenyewe za kuzitumia. Mkoa wa Mwanza tunawakaribisha katika halmashauri zetu 7 ambazo tutakuwepo katika mkoa wa Mwanza kwa wiki moja.
Naitwa Dr. Lukiza Julius Kamhabwa, daktari bingwa wa upasuaji ambaye nipo katika hii programu ya Mama Samia Mentorship ambayo inaenda kutoa huduma katika wilaya zote za Tanzania, na sasa hivi tumewafikia wananchi wa Mwanza ambao watapata huduma katika kada tano, ambayo ya kwanza ni upasuaji, ya pili ni watoto na wale wanaoumwa magonjwa ya ndani, lakini pia kutakuwa na daktari bingwa wa usingizi na daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake. Huduma hii itafanyika kwa siku 5 katika huu mkoa wa Mwanza kuanzia tarehe 17 ambayo ni leo hadi tarehe 21, ambayo itawafikia wananchi ambao wako wilayani, ambao wako mbali na madaktari bingwa. Hii huduma itawezesha wananchi kupata huduma hii kwa gharama ndogo zaidi na kuweza kutibiwa na kupunguza Kupunguza gharama kwa wananchi ambao walikuwa hawana uwezo wa kuwafikia daktari bingwa. Kama tunavyofahamu kwamba ni hospitali chache zina madaktari bingwa, lakini Mama Samia ameweza kutuweka karibu na wananchi na kuwafikia kwa gharama ndogo zaidi.
Kwa majina naitwa Eusebius Chanjali, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Magu. Niko hapa leo kwa ajili ya kuwapokea madaktari bingwa wa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watakao kuwepo katika halmashauri yetu ya wilaya ya Magu ndani ya siku 5 kuanzia leo siku ya Jumatatu tarehe 17 hadi Ijumaa. Kwa muda huu wa siku 5 wataweza kuona wagonjwa mbalimbali ndani ya halmashauri yetu ambao watahitaji kupatiwa huduma za kibingwa. Wagonjwa hawa, kwa tusingepokea madaktari bingwa hawa, wangepata usumbufu mkubwa wa kupatiwa rufaa za kwenda kufika kutibiwa kwenye hospitali yetu ya kanda Bugando au hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure. Lakini pia kwa hali ngumu ya kiuchumi kwa wananchi wengine wangeshindwa kunufaika na huduma hizi, kushindwa kusafiri na kuweza kujihudumia katika hospitali hizo kubwa zaidi, na wangeendelea kubaki na magonjwa yao nyumbani, yangeendelea kuwasumbua. Lakini kwa msaada huu tuliopata, kwa gharama nafuu kabisa, watahudumiwa na kutibiwa ndani ya hospitali ya wilaya huduma zao zote kiukamilifu.